Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa latoa wito wa kusimamisha mapigano nchini Sudan. Rais wa Urusi Vladimir Putin asema uasi wa mamluki wa Wagner ni usaliti. Na mamilioni ya mahujaji wamewasili katika mji mtakatifu wa Waislamu Maka kwa ajili ya kufanya hija. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema katika hotuba yake ya dharura kwenye televisheni leo Jumamosi kwamba maasi ya kutumia silaha ya kikosi cha mamluki cha Wagner ni uhaini na kwamba yeyote ambaye alibeba silaha dhidi ya jeshi la Urusi ataadhibiwa. Rais Putin ameahidi kufanya kila linalopasa kuilinda Urusi na ameeleza kwamba hatua madhubuti zitachukuliwa ili kurejesha utulivu kwenye mji wa Rostov-on-Don ulio kusini mwa Urusi, ambako kamanda wa kundi la mamluki wa Wagner Yevgeny Prigozhin amesema wapiganaji wake wapatao 25,000 wanadhibiti sehemu zote muhimu za kijeshi. Prigozhin ameapa kuuangusha uongozi wa kijeshi wa Urusi.
Kiongozi wa kundi la mamluki wa Urusi la Wagner, Yevgeny Prigozhin, amesema leo kuwa wapiganaji wake wamevuka mpaka kutoka Ukraine kuingia Urusi. Katika rekodi ya sauti kupitia mtandao wa Telegram, Prigozhin amesema kuwa wapiganaji wa kundi hilo la Wagner walikuwa wameingia katika mji wa kusini wa Urusi wa Rostov na kwamba yeye na wapiganaji wake watakabiliana na yeyote atakayeleta upinzani. Mapema siku ya Ijumaa, Urusi ilimshutumu Prigozhin kwa kutoa wito wa uasi wa kijeshi baada ya kudai bila kutoa ushahidi kwamba uongozi wa jeshi la Urusi ulisababisha vifo vya idadi kubwa ya wapiganaji wake katika shambulio la anga na kuapa kuadhibu. Prigozhin amedai kuwa kambi za kundi hilo la Wagner zilishambuliwa kwa roketi na mizinga kwa amri kutoka kwa mkuu wa utumishi wa jeshi Valery Gerasimov. Prigozhin ameongeza kuwa Gerasimov alitoa agizo hilo baada ya mkutano na waziri wa ulinzi Sergei Shoigu ambapo waliamua kuliangamiza kundi hilo la Wagner.